Tana wa yule nani wao wanaita scout wao walisikia bana, walikuwa wanapita mitaa ya Kongo wakawa wanakota wachezaji. Ndio ulipofika hapa sasa ndio imekuwa hivi.
Kuumiza macho kuingia gerezani kuumiza macho.
Ujue Yanga haibadiliki. Yanga ni ile ile. Yanga ya kucheza na Mamelodi ndio kikosi cha leo. Kwa hiyo hawachomoki. Ukiangalia Yanga alikuwa anacheza kitu gani? Nafungulia sasa makabrasha ya ufundi. Yanga alikuwa anacheza 4-4-2 flat ambao walikuwa wanafunguka, wakirudi wanakuja kukaba wote. Umeona? Hiyo ndio Yanga. Unasikia ile kelele? Kelele ni kwa ajili ya kuandaa mashati ya ubingwa. Ndio tumetengeneza zile t-shirt za ubingwa.
Wengine wengi walitegemea labda mtapiga goli zile zile.
Kupiga tano tungewafunga wangekimbiana wao.
Sababu
Tumeona msemaji wao mwenyewe yule.
nakwambia taa yako inaniumiza macho mimi niko
Kasema kama una roho ngumu
Harun, Harun.
kwenye gari na hiyo gari ni yangu inanifanyia karaha.
njoo uwanjani, lakini kama hauna roho ngumu baki nyumbani.
Sawa, pole pole.
Wamezimia, tumeona. Kwa ndio hivyo. Yanga tuseme kwa sisi imetupa heshima, imetuheshimisha, haijatuaibisha.
Wali mwenye gari hataki.
Hatuidai Yanga. Wachezaji sisi hatuwadai.
Asepe huko uwanja.
Sisi tunachodaiwa ni sisi kuja tu uwanjani.
Kwa mgeuzeni kwa huku pembeni.
Hakuna kingine zaidi ya hicho. Ndio. Kwa hiyo tunachoambia Yanga sasa hivi ni bingwa na Guede sasa gari limewaka.
Bado mechi nane kaka, bado mechi nane mzee.
Kazi ni hatari. Haijalishi. Haijalishi sisi. Sisi tunashinda popote. Sisi hatuchagui uwanja, hatuchagui nini. Sisi popote tukakuta. Hata sasa hivi hapa ungesema bwana, watuletee timu tucheze nao, sisi tunacheza nao. Tunabwaga vizuri. Na hii timu ya Simba hata tungeorganize sisi mashabiki wa Yanga B wapi VIP wapi, tungejiorganize hakuna wa kutufunga.
Ah, shehe masiara shehe.
Wasingetufunga. Kweli wewe hii timu ya kutusema wa kutuchia sisi.
Na yenyewe chupuchupu hiyo.
Chupu chupu hapa. Watu umeona kazi ya Aziz Ki. Master angekuwa na yule mwanamuita Brain Master Pacome Zouzoua Zinedine Zidane.
Dakika 10 za mwisho mlikuwa kimya kabisa.
Sio kimya. Unajua kimya kingi, ujue unakuwa kuna mambo fulani unayaandaa.
Mliingia ubaridi.
Umeelewa? Ukiona Kobe kainama, ujue anatunga sheria. Akitunga sheria inapotoka pale inakuwa ni hatari.
Nani man of the match kwako wewe?
Mimi Yanga nzima.
Eh.
Yanga nzima. Hamna, yani wote wachezaji wamecheza vizuri, wameperform. Ila kwangu mimi naweza kumuita Khalid Aucho, yule dokta, kweli ameitwa dokta. Anastahili dokta.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.